أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز من اتقى. يقول الله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ndugu zanguni katika imani, nawahusia pamoja na kujihusia mimi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefaulu yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tuko katika miezi au katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ambao mwishoni wa Dhulhijja, ikiwa leo ni tarehe 27 katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 12, na mwezi unaofuata pia ni vile vile katika miezi ambayo ni mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuitukuza juu ya miezi mingine. Leo tutagusia kwa kifupi kuhusiana na ahkam shahrullahi almuharram wa ba'd fadailihi, ahkam zinazohusiana na mwezi wa Muharram na baadhi ya fadhila za huo mwezi wa Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an kwa kusema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika moja ya aya za Qur'ani, inna iddata ash-shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na miezi inayotambulika kwa Allah, 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12.
Nayo imehifadhiwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuandikwa humo. Kuanzia lini? Yauma khalaqa as-samawati wal ard, amepanga hivyo na kuandika hivyo kuanzia siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Minha, miongoni mwa hiyo miezi mitukufu, miezi 12, arba'atun hurum, ipo minne ambayo ni mitukufu. Fala dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa tengemaa. Dhalika ad-dinu al-mustaqim, hiyo ndio dini iliyonyoka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kwamba tusije tukazidhulumu ndani ya miezi hiyo minne nafsi zetu, tusije tukatekeleza makosa, tujitahidi kujiepusha na madhambi ambayo yatatuangamiza sisi wenyewe, na vile vile tujitahidi kutekeleza yale mambo ambayo ni ya kheri, mambo ambayo ni ya kheri, kwa sababu ujira wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko katika masiku mengine. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hiyo msizidhulumu nafsi zenu. Na vile vile sio ndani ya miezi hiyo tu, hata miezi mingine yote iliyobaki inatakikana kwa kila mwanadamu ajitahidi kutomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ajitahidi kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani inakuwa ni manufaa kwake yeye mwenyewe na wala sio kwa mtu mwingine. Na vile vile ukitekeleza maovu katika miezi hiyo mingine, madhara inakuwa ni kwako. Ukitekeleza maovu katika kipindi hichi cha miezi mitukufu, moja kwa moja madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Na vile vile ndani ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia tupambane na washirikina, waqatilul mushrikina kafa, na tupambane na washirikina wote, kama yuqatilunakum kafa, kama vile ambavyo wao wanapambana na nyinyi nyote. Hakuna ambaye ni kafiri atakuja atapambana na kundi la baadhi ya Waislamu, bali kila kafiri anapinga Uislamu kwa ujumla, na wala hapingi baadhi ya Waislamu kwamba hawa wako hivi na wala wako vile, hawa wana nafuu na wale wako nafuu. Hapana. Uislamu ukipigwa vita, ndugu zanguni, unapigwa Uislamu mzima. Kwa hiyo pia sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tukipigana na tukiupiga vita ukafiri, tuupige ukafiri kwa ujumla, na sio kuanza kubagua kuna hili kuna lile. Na vile vile kupiga vita pia mambo ya shirki na yanayoshabihiana na hayo yote kwa ujumla, bila kubagua wala kuchagua. Ndugu zangu katika imani, waqatilul mushrikina kafa, na muwapige vita washirikina wote, na upige vita ushirikina pia wote, kama yuqatilunakum kafa, kama vile ambavyo wao wanawapiga vita nyote kwa ujumla na wanaopiga Uislamu vita kwa ujumla. Wa'lamu, na mtambue ya kwamba anna Allaha ma'al muttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanamuogopa yeye. Wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watu ambao wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna az-zamana istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat wa rajab mudhar alladhi baina jumadai wa sha'ban. Alhadith muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo amepokea Abi Bakrata radhiyallahu anhu, inna zamana istadaraka hayatihi, hakika zama na nyakati zimerudi katika namna yake ya awali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. As-sana, Mwaka kwa ujumla 12 shahran, mwaka kwa ujumla una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyat, mitatu katika miezi hiyo mitukufu imefuatana. Wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab wa kabila la Mudhar, alladhi baina Jumadai wa Sha'ban, mwezi ambao uko baina ya Jumada mbili, ambao Jumada al-awwal wa Jumada al-akhirah, wa Sha'ban, na mwezi wa Sha'ban ambao ni mwezi wa nane, kabla yake inakuwa ni mwezi wa saba, na ambao ndio mwezi mtukufu. Hiyo ndio miezi minne ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifafanua kutoka katika Qur'ani, aya ambayo tumetangulia kuisema. Ndani ya miezi hii minne tumehusiwa tusidhulumu nafsi zetu kama tulivyotangulia kusema, tutekeleze mema na vile vile tujiepushe na maasi. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika hiyo miezi minne kuna mwezi wa Muharram ambayo ni mwezi wa mwanzo katika kalenda ya Kiislamu. Hazikubaki isipokuwa siku chache tuingie katika mwezi huo. Mwezi huu wa Muharram una mambo mengi ndani yake na una fadhila nyingi ndani yake ambazo ni juu yetu kuzitambua na kuzifanyia kazi kadri ya uwezo wetu. Miongoni mwa yanayopatikana katika mwezi huu wa mwezi wa Muharram, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni pale aliposema afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfarida salatu al-layl. Afdalu siyam, bora ya funga zaidi, baada Ramadhan, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Muharram, ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Ukifunga katika mwezi huo, funga hiyo inakuwa ni bora baada ya Ramadhani kuliko funga nyingine zote. Na ulama wameelezea juu ya kufunga huu mwezi ya kwamba inaruhusiwa kufunga mwezi wote ikiwa mtu ana uwezo wa kufunga mwezi wa Muharram. Kutokana na nini? Ndio mwezi ambao ni bora zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni moja mwa fadhila zinazopatikana katika mwezi wa Muharram, ya kwamba ni mwezi ambao ni bora zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni funga ambayo ni bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, vile vile miongoni mwa fadhail zinazopatikana katika mwezi wa Muharram kuna jambo ambalo la kihistoria limetokea zama hizo. Kuna jambo linaitwa yaumu Ashura, siku ya Ashura ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hiyo alimuokoa nabii wake Musa alayhi salam kutokana na Firaun, na vile vile kumwangamiza Firauni na jeshi lake wote. Hii siku ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipofika katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi yasumuna hadha al-yawm, aliwakuta Mayahudi wakiwa wanafunga siku hii. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, ni nini hii? Kwa nini mnafunga hii siku? Limadha tasumuna hadha al-yawm? Faqalu hadha yawmun adhim naja Allahu fihi Musa wa bani Israil, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hii ni siku ambayo ni tukufu mno kwetu sisi, kwa sababu ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa kutokana na adui yake ambaye ni Firaun, na kuokoa Bani Israil kwa ujumla kutokana na madhila yaliyokuwa akipatikana kwa Firaun. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii siku Mayahudi wakawa wanaifunga wakimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile ambacho kimetokea kwao na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu aula bi Musa minkum, Sisi ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Yani sisi tunamthamini zaidi Nabii Musa alayhi salam kuliko nyinyi mnavyomthamini. Mtume sallallahu alayhi wasallam fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, akafunga yeye mwenyewe na vile vile akaamrisha watu waweze kufunga ili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja juu ya kumuokoa nabii miongoni mwa nabii wake. Ndugu zangu katika imani, wa fi akhiri umri nabii sallallahu alayhi wasallam, na mwishoni mwa umri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema Allah subhanahu wa ta'ala, laiti kama atanjalia kuishi mpaka mwaka unaofuata, la asumanna tasi'a wal ashir, basi nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumwezesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufika mwaka unaofuata, akawa amefariki. Lakini maneno yakawashanukuliwa, masahaba wakafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipofika mwaka ule wakahimizana, wakafunga tarehe 9 na tarehe 10. Na makusudio ni nini? Mukhalafatul yahud, kuwakhalif mayahudi, kwenda kinyume na watu ambao wanaopinga Uislamu na kwenda kinyume na Uislamu ili tusifanane nao. Ikiwa wao wanafunga tarehe 9, tarehe 10 peke yake, basi sisi tunafunga tarehe 9 na tarehe 10 ili kwenda kinyume nao. Ndugu zangu katika imani, katika fadhila za hii siku ya Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata alladhi qabla, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla, ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe mtu makosa ya mwaka mmoja uliopita kwa yule ambaye atajaliwa kufunga hii siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo najihusia pamoja na kuhusieni nyie kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kujitahidi kadiri ya uwezo wetu kuthamini hiki kipindi cha hii miezi mitukufu, na vile vile inapofika mwezi wa Muharram jitahidi kufanya ibada kadri unavyoweza, na vile vile usikose hii siku ya Ashura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, najihusia pamoja na kuhusieni nyie kwa mara nyingine kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, vile vile inapofika huu mwezi wa Muharram, kuna baadhi ya mambo ambayo watu huyafanya na kuyaingiza katika dini. Miongoni mwa mambo hayo na jambo ambalo halikuamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wala masahaba radhiallahu anhum hawakuwahi kulifanya jambo kama hili. Tukiangalia katika historia, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi kalenda tunazotumia za Hijiria, tunasema kalenda yetu ya Kiislamu, haikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mwanzo kuianzisha kalenda hii ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amirul mu'minin athani, ni amiri wa waumini wa pili baada ya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Baada ya kukaa na kuweza kufikiria kwa nini sisi katika mambo yetu tunatumia kalenda za watu ambao sio Waislamu, wakashauriana jopo la masahaba. Kuna ambao wakasema tuweke kuanzia siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndio tuweke kwamba ndio kalenda yetu. Wakasema hapana, Kipindi hicho kulikuwa kuna mambo ambayo sio ya Kiislamu yakifanyika na mambo ambayo yako kinyume na Uislamu. Wakasema tuweke kipindi kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kupatiwa utume. Pia rai ile ikavunjwa na kusema kwamba ndani yake kuna mambo ambayo ni mabovu vile vile, kuteswa kwa Waislamu, kufanyika hivi na vile. Mwisho ikatolewa rai ya kwamba tuweke kuanzia ile siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama kutoka Makka kwenda Madina, ndio tuweke kwamba ndio siku ya mwanzo ya kuanza kalenda ya Kiislamu. Hiyo rai hiyo ikakubalika na mambo ya Uislamu yakaanza kuandikwa kuanzia siku hiyo. Ukiangalia jambo fulani lilikuwa mwaka fulani, tarehe fulani, hijiria. Sasa kuna baadhi ya watu inapofika tarehe 1 ya mwezi wa Muharram yahtafiluna biidi sana alhijiria. Kuna ambao wanasherehekea juu ya kuanza mwaka huu wa Kiislamu na kuifanya ile siku ya mwanzo kufanya mambo tofauti tofauti, kusherehekea sherehe tofauti tofauti kwa kisingizio kusherehekea kuingia kwa mwaka wa Kiislamu. Ayuha almuslimun, hadha min a'mali alkuffar, haya ni katika matendo ya kikafiri na sisi Waislamu haturuhusi kujiunganisha nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule atakayejifananisha na watu sampuli fulani, basi yeye atakuwa miongoni mwao. Kwenye jambo lolote tu, sio hilo. Tumezoea makafiri ndio ambayo inapofika tarehe 1 mwezi wa Januari watu hawaendi kazini, kunawekwa sherehe kubwa mpaka za kitaifa kusherehekea mwaka mpya kuingia. Ni jambo ambalo kwenye Uislamu halipo. Kwa hiyo sisi tukilichukua na kuliingiza katika Uislamu na kudai ya kwamba ni dini, jambo hilo linakuwa ni urongo na kujifananisha na makafiri, na vile vile ni kupoteza muda wa kuona kwamba unafanya ibada kumbe sio ibada. Katika hadithi sahihi aliyopokea Aisha radhiallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwayati Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun alayhi. Yoyote yule mwenye kuanzisha jambo lolote lile katika dini yetu hii ambalo halipo, basi jambo hilo anarudishiwa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala halipokei. Na vile vile riwaya Imam Muslim anasema yoyote ambaye atafanya ibada, amali yoyote ile, ukasema kwamba hii ni ibada, lakini ndani yake hakuna maamrisho yetu, mafundisho yetu, na jambo hili hatujaliamrisha, basi tunamrudishia mwenyewe na wala sisi hatulipokei. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidini tusiwe miongoni mwa watu aina hiyo, tukapoteza muda wetu, tukasherehekea, tukaitakidi kwamba tunamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tukaona kwamba tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ndio tunazidi kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hii ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika na mambo ambayo yapo nje ya Uislamu. Jambo lingine, kuna ambao pia inapofika hii siku ya Ashura huifanya siku hii ni ya sherehe, wakiwaiga Mayahudi alaihimul laana, yatbakhuna ba'd al-at'ima, wanapika baadhi ya vyakula ambavyo unakuta vyakula bora, na wengine kutoa sadaka tofauti tofauti maeneo tofauti tofauti. Ndugu zanguni katika imani, hili pia halipo. Iliyothibiti na kuelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, inapofika hii siku ya Ashura, Mtume alikuwa akifunga na akaamrisha masahaba zake wafunge, na wala hakuwaamrisha wafanye kadha na kadha, wakihusisha siku hii maalum kwa kutoa zaka kwa sana, kwa kusaidia maskini, kwa kupeleka misaada sehemu tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti. Huku kunakuwa ni kuwaiga watu Mayahudi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Vile vile kundi la tatu ni kundi ambalo inapofika hii siku ya Ashura wao inakuwa ni siku ya huzuni, yaumu matam wa huzni, ni siku ya huzuni kwao Na siku ya msiba. Nao sio wengine isipokuwa ni watu ambao wanaitwa Rafidha au Shia. Inapofika siku hii wao huifanya siku ya huzuni kwa kuvaa mavazi maalum, mavazi meusi, na wengine kujichana na kuchana manguo yao kwa kisingizio cha kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Hussein ibn Ali ibn al-Khattab radhiyallahu anhum. Jambo kama hili ndugu zanguni halipo kabisa. Waislamu wote tunahuzunika juu ya yale mambo ambayo wamefanyiwa Waislamu wenzetu kwa dhulma, wakiwemo masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ambalo linahitajika kwetu sisi Waislamu pindi tunapopatwa na msiba, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanapopatwa na msiba husema hakika sisi ni wa Allah na kwa hakika kwake yeye ni wenye kurejea. Ndugu zanguni, hii ndio namna ambayo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kujichana nguo, kujipiga makofi ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza, na ni mambo ambayo yanafanywa na watu ambao ni makafiri na vitendo ni vya kikafiri, na wao wenyewe pia ni kundi ambalo linajiegemeza ndani ya Waislamu, lakini sio Waislamu moja kwa moja, ni makafiri ndugu zanguni. Na pia tusidanganyike nao kutokana na misaada ambayo anaileta kwenye vijiji vyetu. Kuna vitu tofauti tofauti, misaada tofauti tofauti. Atakuja kijijini kwako, atakujengea shule, atakupatia msaada, atakupatia scholarship ya mtoto wako. Mtoto wako atafundishwa bure, wewe mwenyewe kila mwezi unalipwa. Unaona kwamba wale watu wa kukumbatia, unaona kwamba ni Waislamu wenzako kwa picha wanayokuja nayo. Ndugu zanguni, hawa ni watu wapotovu na wanajitahidi kupotosha wengine ili uwe miongoni mwao. Asili yao ni Mayahudi. Kwa hiyo tujitahidini kujitenga nao. Inapofika siku hii, wao wanafanya nini? Wanajichana, wengine kujikatakata, kujigaragaza ili kuhuzunika juu ya kifo cha mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusishirikiane nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man daraba alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bid'wa aljahiliya, sio katika sisi na hayupo katika mila zetu za Uislamu yule ambaye anapopatwa na msiba au anapopatwa na janga lolote hujipiga makofi, yani hujidhuru mwenyewe kwa kujipiga. Wa shaqqa aljuyuba, na akachana mifuko, akachukua nguo akaichana chana kwa kuhuzunika juu ya msiba. Wadaa bid'wa aljahiliya, na akatoa wito wa zama za jahiliya, kuomboleza kule kusikofaa. Unakuta mtu anaomboleza na kadha na kadha na kadha. Inapofika siku hii masahaba hutukanwa na kufanyia madhila tofauti tofauti juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyika na hatupaswi kushirikiana na watu wa sampuli hii, ndugu zangu katika imani, na tujitahidini kushikamana na yale ambayo yamekuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na yanayofaa, na haya ambayo yasiyofaa tujitahidini kujitenga nayo ili tuokoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah.